Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wote mlioko katika ukumbi huu. Mheshimiwa Rais, kwanza nashukuru kwa kupewa nafasi hii ya kusalimia na kusema neno moja au mawili. Mheshimiwa Rais, kwanza ni pongezi kwa wote walioteuliwa na kula kiapo mbele yako. Mheshimiwa Rais, kwanza kwa upande wa waheshimiwa wakuu wa mikoa, kipindi tulichopo sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi katika serikali zetu za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu. Lakini tunapopita pita mitaani huko bado kuna changamoto. Tungependa kuona waheshimiwa wakuu wa mikoa na viongozi wengine wakuu wa wilaya wakiongeza jitihada katika kutatua matatizo ya wananchi katika maeneo yao. Bado kuna changamoto kubwa sana upande wa ardhi, Mheshimiwa Rais. Migogoro ya ardhi ni mingi sana. Na kwa hiyo ni muhimu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wakatenga muda kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, labda nitumie pia nafasi hii kusisitiza kwamba katika mikoa viongozi ni muhimu sana mzingatie kuwa timu moja. Mfanye kazi kwa pamoja na sekretariat za mikoa, sekretariat katika halmashauri, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Pale ambapo kunakuwa hakuna teamwork, basi hiyo kazi ya wananchi inazorota. Kwa hiyo ni muhimu sana hilo likazingatiwa. Mengine, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema, hawa uliowateua ni viongozi ambao wana uzoefu mkubwa serikalini. Nadhani kusisitiza tu mzingatie maadili ya umma ambayo mmeapa tena mbele ya Mheshimiwa Rais. Ni jambo muhimu sana. Mheshimiwa Rais, nilidhani niseme hayo tu. Sasa ninayo heshima kukuomba na kukukaribisha uweze kuzungumza na viongozi hawa, lakini pia na taifa kwa ujumla. Karibu sana Mheshimiwa Rais.